Baada ya wawekezaji wengi kuzidi kuhadaiwa kupitia kwa mashirika ya uwekezaji yasiyo halali, wawekezaji wengi wamejipata na etieti kuhusiana na wanakoweka hela zao, iwe ni katika mashirika ya uuzaji na ununuzi wa ardhi au hata mashirika ya utoaji mikopo.
Numbers, wengine labda zile namba walipeana.
Kutokana na ongezeko la visa vya wawekezaji kuhadaiwa na kuporwa mamilioni ya pesa, serikali ilianzisha mamlaka ya kudhibiti vyama na mashirika ya uwekezaji na utoaji mikopo almaarufu SASRA kwa nia ya kudhibiti usalama wa akiba za Wakenya.
Mwekezaji anapoweka pesa zake katika kikundi chochote kile, sasa hizi ambazo zinaitwa SACCO, ni vizuri kuhakikisha ama kuthibitisha ikiwa kikundi hicho ama hiyo SACCO imesajiliwa na SASRA, department ya serikali ambayo huhakikisha kwamba SACCO imeweka rekodi sawasawa, pesa za mwekezaji ziko salama, na pia husaidia watu wale ambao wameweka pesa pale kuwa na uhakika kwamba pesa zao haziwezi kapotea.
Kanisa la Africa Brotherhood Church chini ya uongozi wa Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki linaweka mbele uangavu katika usimamizi wa mashirika yaliyo chini yake. Shirika la ABC Empowerment SACCO la uwekezaji na utoaji mikopo likiwa mojawapo, limethibitishwa kwa mikakati yote ambayo imewekwa na serikali katika udhibiti wa mashirika ya uwekezaji na utoaji mikopo kwenye juhudi za kuhakiki usalama wa akiba ya wanamemba.
Kwa hivyo njia moja ya kuhakikisha kwamba pesa zako zimekunufaisha vilivyo ni kuhakikisha ya kwamba umeziweka kwa SACCO, na ukiziweka kwa SACCO utachukua mkopo, unaweza fanya biashara.
SASRA hutoa leseni, hudhibiti na kusimamia shughuli za makundi na mashirika ya uwekezaji na utoaji mikopo nchini, yale ya umma na yale binafsi, ambayo kwa sana yanahusika na uchukuaji wa amana kutoka kwa wawekezaji au kwa kimombo deposit taking. Kumaanisha mweka hazina anahitajika kuwekeza kiwango fulani cha akiba ili apewe wajibu wa kupata mkopo kiasi cha asilimia fulani ya akiba yake.
Na pia sheria za SACCO ziko afadhali kidogo kuliko za bank. Banki inaweza kuuza shamba lako, inaweza kuuza mali yako, lakini SACCO ni ya urafiki. Ni ikiwa matatizo ama shida zitakupata, unaweza keti chini na wenzako, unaweza keti chini na usimamizi wa SACCO, mkubaliane ni jambo gani utafanya na ili ukaweze kulipa hizo pesa ambazo umekopa katika hali ambayo si ya utatanishi.
Wawekezaji wengi hutaka kuhakikisha usalama wao na akiba zao, na serikali hutoa mfumo wa kudhibiti utendakazi wa mashirika la uwekezaji, hii ikiwa njia moja ya kudhibiti usalama wa akiba za wanachama, kando na mikakati iliyowekwa na mashirika yenyewe kama vile ABC Empowerment SACCO.
Wafanyabiashara wadogo, ama kama ungetaka kuweka pesa za kujisaidia usoni, za karo, za miradi na vinginevyo, ujiunge na SACCO. Na ikiwezekana SACCO ya MPC Empowerment SACCO ambayo ni ya Kikristo na imeongozwa na maadili ya Kikristo, na pia kuna ile huruma ya udugu, kwa sababu kanisa la ABC inaitwa Africa Brotherhood Church, inaona kila mtu akiwa ndugu na dada katika Kristo, na huwa katika ile hali hata wakati tunapofanya kazi, hiyo ndio mwongozo ambao tunazingatia.
Ili kuweka mikakati mwafaka kudhibiti usalama wa akiba za wanachama, ABC Empowerment SACCO kupitia kwa bodi simamizi imeshirikiana na washikadau wote kwenye sekta ya uwekezaji na utoaji mikopo na kuweka mbinu mwafaka kuhifadhi akiba za wawekezaji na vilevile kulinda utambulisho wa wanamemba, kwani wawekezaji wamekuwa kwenye hatari ya wadokozi mitandaoni ambao huiba data ya vitambulisho vyao na kisha kuiba akiba zao.
Mambo ambayo ABC Empowerment SACCO hukwepa kwa kutumia teknolojia ya kisasa kuweka data kwenye njia zilizo salama, na vilevile hutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa wanamemba kuwahamasisha dhidi ya shughuli za waporaji. Damaris Kitavi, Undugu TV.